Yesu asifiwe sana. Tunataka kusema ni asante sana kwa sababu ya mwaliko ambao tumepata katika Mlima wa Moto, na tunashukuru ambacho kile Jehova anafanya na kile amekusudia kufanya. Wakati kama jioni ya leo tumebarikiwa sana, tumeona nguvu za Mungu zikitembea, maandiko yanafunuliwa na kuna ufafanuzi mkubwa wa maandiko. Na wakati Mungu anapopenda kizazi na kuwapenda watu, hawapatii miujiza, anaanza kuwapatia ufunuo. Kwa hivyo popote ambapo uliko, ningependa kukualika na nikusihi ya kwamba uje na moyo uliofunguka, na zaidi ya yote uje tayari kumpokea Bwana na kupokea nguvu za Bwana na kupokea maandiko na mafunzo ambayo yatakupeleka kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Mimi mwenyewe natazamia kesho, manake pia mimi nabarikiwa, ninakuwa ni baraka kubwa kwa miongoni mwa watumishi na hata watoto wa Bwana kubarikiwa pamoja. Mungu abariki sana. See you tomorrow.
I came to tell somebody, there are encounters that are happening on the altar.
Nimekuja kumwambia mtu kuna kukutana kwenye madhabahu.
There is an encounter happening on the altar.
Wapenda, kuna kukutana na Mungu kwenye madhabahu.
There are things you prayed for.
Kuna vitu ulikwisha kuviombea ukavikatia tamaa,
You gave up on them. But in the diary of heaven, they were captured.
lakini katika kumbukumbu za mbinguni vilikuwa vimeshahifadhiwa.
And in this Shiloh, it is the appointed time for an angel to appear on the right hand of your altar and say, your prayer.
Na kwenye hii Shilo ndio wakati uliokubalika kwa malaika kutokea kwenye mkono wa kulia wa madhabahu na aseme maombi yako.
He never said your prayers.
Hakusema maombi yako yani kwa wingi.